Good morning, children of light. We are happy to have you today. Tuliwamisi wiki nzima. Mmeendeleaje wiki nzima? Tuko tena leo pamoja mimi na Teacher Tiva. Kwanza kabisa, first thing first, twende tukamuombe Mungu kwa ajili ya kutuwezesha ili tuwe na kipindi kizuri leo. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi cha leo cha watoto ambacho umetupatia tena. Asante kwa ajili ya kila mtoto ambaye anafuatilia. Tunaomba Bwana, wewe ambaye ni nuru, ukatuangazie katika kipindi hiki, kila mtoto akapate kuyaelewa na mafundisho. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu mzuri. Asante Mungu, katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Wow. So, Children of Light, leo tena tutakwenda kusikia neno, tutakwenda kufundishwa na Teacher Tiva. Atakwenda kutufundisha tena kuhusu creation. Karibu Teacher Tiva.
Thank you, Teacher Mami. Hello, children of light. As Teacher Mami has said, we missed you very much. Tulikumisi, tulikukumbuka sana tangu wiki iliyopita, na sasa tuko pamoja. And guess what? Tunaendelea na kipindi chetu kizuri cha The Story of Creation. The creation. We all know that God made the world. Mungu aliumba dunia yote, aliumba kila kitu, akakuumba na wewe.
Yes.
Are you happy with that? Yes.
Yes.
Najua una furaha na unafahamu ya kwamba tumeumbwa na Mungu na kila kitu Mungu ndiye aliyekiumba. Remember, on the very first day tuliangalia creation kwa habari ya siku ya kwanza. Siku ya kwanza tulisema Mungu katika siku ya kwanza aliumba nuru. Aliumba nuru. God created the light. And we are the children of light.
Of light.
Oh yes, we are the children of light. Mungu alitupendelea akaumba nuru kwanza kabla ya mambo yote. And today we are continuing. Tunaendelea na siku ya pili, na leo nataka uwe na notebook yako kama unajua kuandika na kusoma. Chukua kalamu yako, keti chini tuweze kuanza pamoja. Are you excited?
We are.
Oh yeah. So, after God created the light, baada ya Mungu kuumba nuru, aliumba kitu kingine katika siku ya pili, na hiki ni kitu kizuri. Ikifikaga nyakati fulani, wote tunapenda kuona. Oho, Mungu aliumba nini siku ya pili? Najua unajiuliza, hata mimi najiuliza, lakini leo tutafahamu. Teacher Mami atatusomea maandiko mazuri kutoka kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 6.
Yes. Tutasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akaliumba anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Siku ya pili Mungu akaliumba anga. Unalijua anga? Wangapi tukitoka nje tunaangalia juu? Yes, Mungu alitengeneza anga. Kwa nini? Ili ayatenganishe maji yaliyoko chini na yaliyoko juu. Aha, kumbe kule juu pia kuna maji. Ndiyo, hukujua. Hata juu kuna maji. So God is very creative. Mungu ni mjuzi sana. Akaamua atengeneze na anga ambayo litayatenga maji ya juu na haya maji yaliyoko chini. Je, unayafahamu maji yaliyoko chini? Ndiyo, tuna mito, tuna bahari, tuna vitu vingi. We have oceans, we have rivers, we have lakes. Unajua maziwa, ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na maziwa mengine mengi Mungu alitengeneza. Kwa hiyo Mungu siku ya pili aliumba anga. Unajua vitu gani viko angani? Tutaviona. Mungu alivyotengeneza anga hakuliacha tu likae wazi, aliweka na vitu vingine vizuri tunavyovipenda. Teacher Mami ataendelea kutusomea katika ule mstari wa 11.
Katika mstari wa 11, Mwanzo 11, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mimea itoe mbegu, na miti ya matunda izaayo matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo.
Atatusomea tena mstari wa 14.
Mstari wa 14 unasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, na iwe ndivyo dalili ya kuonesha majira, siku na miaka.
Wow. Mungu akaweka miaka.
Mstari wa 15, naomba niendelee kidogo ili tuweze kuona zaidi Mungu aliumba nini katika anga.
Yes. Of course.
Katika anga Mungu akaendelea, mstari wa 15, tena iwe ndivyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akaumba mianga miwili mikubwa,
Kubwa.
ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia.
Wow! Akafanya na nyota. Twinkle, twinkle, little star. Wow! Mungu akafanya nyota. Nyota. Kwa hiyo kule angani Mungu akasema hapana, sitapaacha wazi, nitafanya na nyota, nitafanya na mwezi. Mwezi unatawala muda gani? Usiku. Na jua je? Mchana. Jua likatawale mchana, mwezi uwepo usiku, ili ukitembea usiku usijikwae. Mungu anatupenda Teacher Mami.
Anatupenda sana, hakutaka tujikwae na tuumie.
Oh yes, akatupa na mwanga wa usiku. Wow, tukitoka nje tunaona mbara mwezi na ng'aa. That is the creation of God. Mungu wetu ni mzuri sana. Kwa hiyo kule angani Mungu akaweka na nyota, unaweza ukaziona nyota nyingi zinapita, zina twinkle, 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 twinkle. Are you excited? Kwa hiyo Mungu alifanya vitu vingi na vizuri. Katika mstari wa 11, Teacher Mami ametusomea akasema hivi, Mungu akafanya mimea ikaota ikachipua juu ya nchi. Can you imagine? So after God created the heavens, alivyotenga mbingu, zile anga zikaenda juu.
Yes.
Hapa chini, how was it? Kilichobaki chini ilikuwa ni ardhi ikiwa tupu, haikuwa na kitu. Mungu ni wa upendo, akasema no, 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 lazima itengeneze kitu. Mungu akachipusha majani, mimea. I can imagine that green, the first green leaves.
Yeah. Yeah.
Jinsi zilivyokuwa zinachipua kwenye ardhi, majani ya kijani. Mungu akatengeneza maua, Mungu akafanya fruits. How many of you like fruits?
We like them.
Oh yes.
Najua watoto wengi wanapenda apples na zote zinatoka kwenye miti ambayo Mungu alifanya.
Oh. Oh yes. Now,
Na wengine wanapenda machungwa pia.
oh, so unapenda apples, unapenda mangoes, unapenda oranges, zile zote Mungu aliziumba, Mungu alitengeneza. Kwa hiyo Mungu alivyotenga anga la juu, akaacha na ardhi ambayo akaita nchi kavu. Nchi kavu hakuiacha bila kitu, akachipusha majani mazuri, akachipusha miti mizuri ya matunda na maua mazuri, flowers. So
Unamaanisha flowers kama hii, Teacher Tiva?
of course we have many flowers, though Mungu alizozifanya tunasema they are natural.
Yeah.
They are natural. Hata mti kama huu unaweza ukaona, lakini Mungu alichokifanya alitoa natural. Hizi hapa tunaweza kufanya, we call them man-made. Man-made features.
Okay.
So mwanadamu anaweza kutengeneza, lakini sio kama ile ya Mungu mwenyewe. Ya Mungu is very amazing.
Wow, tumpigie Mungu makofi.
Yes, let's clap for Jesus and for God. Yes, Mungu anastahili kushangiliwa kwa kuwa yeye ni mbunifu sana. Alifanya vitu vyote kwa uzuri na kwa utulivu kabisa. Mungu alivyoumba anga akaweka na nyota. Alivyoumba ardhi nchi kavu akaweka na majani. Mungu hakuishia hapo, kwani yale maji yaliyobaki chini Mungu aliumba nini?
Oho, we have said we had lakes, we have rivers, we have many things, we have oceans, mito, maziwa, na vitu kama hivyo.
Even ponds.
Oh, even ponds.
Yeah.
Yes, hata mabwawa. Katika hayo Mungu akaumba samaki. Sema samaki. Na viumbe vingine vya kwenye maji, vikae kwenye maji, vicheze, vifurahie.
Samaki.
So Mungu kwenye maji pia ameweka viumbe. Mungu ndiye aliyeumba. Those fish you eat at home is God.
Watoto wanapenda samaki.
Oh, wanapenda sana.
Hapo wamewaza wanataka kula.
Kuna mmoja kapata njaa. Yes, hizo samaki, fish ni Mungu alifanya. Do you know hippopotamus? Unamjua? Unamjua kiboko? Wote ni wanyama ambao Mungu aliwaumba katika yale maji. Lakini pia Mungu akaumba wanyama, Teacher Mami, ambao watakaa nchi kavu. Najua watoto wanampenda sana lion.
King of the jungle.
The king of the jungle, the king of the jungle, lion. Mungu alimuumba. Mungu akaumba leopard, Mungu akaumba zebra, Mungu akaumba viumbe vingi vingi.
Elephant the big.
The biggest one and the tallest one, giraffe.
Oh. The giraffe.
Twiga mwenye shingo ndefu akitembea na ringa. Wote Mungu aliwaumba. Kwa hiyo Mungu is very creative. So now I want you to retrieve and tell me from the first to the fifth day, what did God create? Oh, mimi nitakusaidia. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Sema nuru. Sema nuru.
Nuru.
Na siku ya pili Mungu akaliumba anga.
Nuru.
Na siku ya tatu Mungu akaumba mimea, greens, miti, matunda, maua. Na ile siku ya nne Mungu akawaumba wanyama wa majini, samaki na kila aina ya kiumbe cha majini. Siku ya tano Mungu akawaumba wanyama wa nchi kavu, wanyama wanaotembea ardhini.
Yes.
Wote tukienda park tunawaona. Kwa hiyo hizo ni siku tano.
Lakini afu watoto wanapenda kwenda zoo.
Oh yes, watoto wanapenda kwenda zoo.
Wakaone wanyama. Au siku nyingine Teacher Tiva tuwachukue watoto tuende nao zoo.
Tutawapeleka zoo.
Yeah.
Tutawapeleka zoo tukaone.
Watoto wa nyumbani ndio.
Ndio.
Ah.
God bless you. Meet you to the next session ya uumbaji wa Mungu. Guess tutakuwa tunamwangalia nani? Tara, tutajua.
Thank you, Teacher Tiva.